William Ruto, William, allow me inform you and the country. And this is important, and the good people of Kenya. Share this clip. Tafadhali nisaidie kushare this clip because information is power. I want to take you kidogo nyuma kidogo. Matiang'i alipatiwa majina. Mara unasikia watu wanasema sijui River Yala, sijui Ruaraka sijui Matiang'i this, Matiang'i that. Mungu ni mwema. Mungu ni mwema. Mumeona venye Mungu anafichua maneno watu wengi hata hawajui. Wenye walikuwa wanasema Matiang'i sijui mambo ya River Yala, sijui nini. Leo hii Mungu amewaweka open. Wameanza kutaja venye Matiang'i ni mtu mzuri. Hivyo ndio Mungu anafanya kazi. Sasa imejulikana mlikuwa mnacheza politics of mislead, deceit kwa wananchi. Kuanzia sasa hivi Wakenya mkimwamini Ruto, mumwamini hawa wabunge wake, muamini wale vibaraka zake, nyinyi ndio mtakuwa kwa shida. Politicians will always create a narrative of deceit, lies to mislead the country. Acha niwaonyeshe ukweli wa mambo hapa. Share this clip and you follow me back for more great episodes. Angalia. So walitusi Matiang'i. Leo hii mtu anaitwa Junet Mohamed, Gladys Wanga, John Mbadi. Mpaka John Mbadi anasema eti Gachagua wanadanganya mtoto wao. Unajua mtoto wao ni nani? Eti Matiang'i. Eti Junet Mohamed anapembeleza Matiang'i. Eti Matiang'i atoke pale kwa Jubilee, atoke kwa United Opposition, aingie ODM. Eti akiwa pale ODM wajipange huko, ndio ikifika 2032 aende kuwa flag bearer. Junet, I want to tell you this young man. Na unipate vizuri sana na kwa makini. And the Kenyans, you share this. Junet, kwa roho yako unajua Matiang'i is competent. Kwa roho yako unajua Matiang'i ni kiongozi, is not a politician like you mwenye anashinda akidanganya wananchi. Juzi ulikuwa unaongea vibaya kuhusu Matiang'i, leo unasema Matiang'i ni kiongozi, anafaa kuongoza taifa 2032 na bado anafaa kuwa kiongozi wenyu Nyanza mzima mkisonga mbele. Mbona basi wakati anasimama urais saa hii unampinga, unaanza kumtukana? So hiyo inakuanga ni siasa, inakuanga ni porojo, propaganda, vitu mnapandika so that you deceive the country men and women. Lakini saa hii mumeongea watu karibu nane, viongozi nane kutoka kwa broad based government. Mpaka nimeona hata huyu Osoro mwenye ako kwa serikali, nikaona kijana mwingine huku, huyu anakaa sijui namna gani, huyu anajiita sijui Nyakundi kutoka Kitutu Chache North. Wote wanaingia hapa wakisema venye Matiang'i ni mtu mzuri. So juzi the other day mlikuwa mnamtusi mkidanganya Wakenya eti Matiang'i amemesi, sijui Matiang'i alifanya hivi na vile. Sasa ndio tena mmemuona mtu mzuri. Unaona Mungu anawaanika mchana. Kitu ingine ya pili, Wakenya mnisikize vizuri sana. Matiang'i is a threat. That is another thing to these people. Kulingana na hesabu ya Kenya Kwanza government na broad based government, kulingana na hesabu yao, Matiang'i akiondoka United Opposition watashinda uchaguzi kulingana na wao. Hiyo kitu nitairudia vizuri. Kulingana na William Ruto, kina Mbadi, kina Junet, kina Gladys Wanga, yani the broad-based government team, the whole of it, kulingana na intelligence ya NIS, National Intelligence Service, it is Matiang'i is complicating the side ya United Opposition. Eti tuseme eti Matiang'i ameondoka, hawa watu watapata ushindi wa mapema sana.
Do you know the reason? Kulingana na them, because mimi ni mtu wa research. Mimi ni mtu niko informed na mambo ya kisiasa sana. Kulingana na wao, wanajua roho za watu chini ya maji. Wanajua Matiang'i is a leader na watu wanampenda wengi sana, irrespective of the community where many people of Kenya comes from. Matiang'i anapendwa kwa roho za watu wengi sana. Mfano, enda Mount Kenya. Hata kuna watu Mount Kenya wako hapa ndani. They love Rigathi Gachagua because of the ability to mobilize, the ability ya kukanyaga Kasongo, the ability ya kumtusi Ruto, the ability ya kufichua siri Ruto anafanya. Watu wanafurahia, hata mimi nafurahia Gachagua kwa kuanika Kasongo. Lakini when it comes to leadership and the governance, they draw the line. That is according to them. Right? According to them, wanaona Kalonzo as a leader of status quo. According to them, not me, them. So natumia hiyo kuwapatia, kuwashauri na kuambia na kuinterpret what they are thinking. Then nikija Sifuna, according to them, hawaoni kama Sifuna is a problem. Wanamuona upcoming young leader who has more time. According to them, not me. As to Matiang'i, they see him as a threat on the ground that Matiang'i is an implementer, is a performer, is a leader. And many people in the country knows him like that. That's what scares these people in government. Secondly, Matiang'i served as the Interior Cabinet Secretary who understands more about needs, about government operations and coordinations. Lakini ile Matiang'i hajafungulia kuanika hii maneno. That is how Matiang'i is a threat to this government. So I'm telling you Kenyans, and this one is very, very, very important. You share this clip. For all the clips I've done, this one is very sensitive. Matiang'i is a threat to these people. Na unaona wiki mzima wamekuwa wakilia na kunyambanyamba kuhusu hiyo story yote, eti sijui hiki kile, sijui Matiang'i, sijui Gachagua, wanaonea Matiang'i. Nani amekuambia eti wanamuonea? Kaeni wapole, relax. Avoid being desperate. Hii ni siasa inapangwa, mkae watulivu. Bado mtalia, mtalia. Mambo bado, kampeni bado. Enrucha next episode and share, follow me back. Next episode inakuja, Enrucha.